السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Tukiwa tunaishi katika kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin Sayyidina Muhammad. Mambo ya moto. Halo. Mambo ya moto. Naam. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu hichi, mlango wa pili. Mlango wa kwanza tumemaliza, ulikuwa babu al-ikhlas wa ihdaru niyya, kama amara subhanahu wa ta'ala wa qala wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Mlango wa pili ni babu tauba, babu at-tauba, mlango ambao unazungumzia masala mazima ya toba, na tukasema at-taubatu wajibatun min kulli dhanbi, at-tauba wajiba min kulli dhanbi, fa in kanat al-ma'siyah bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bihaqqi adamiyyi falaha thalathatu shurut. Tukaeleza habari ya toba kwa kirefu na namna gani toba inayotaalaq na haki za mwanadamu na toba inayotaalaq na haki za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tupo katika hadithi ndefu, hadithi nambari 22, hadithi yenye kutaja kisa cha masahaba watatu waliotakhallaf, hawakwenda katika vita ambavyo Mtume Mwenyezi Mungu Jalla waala, Mtume Mwenyezi Mungu sallam aliwaamrisha masahaba wote watoke, na Mwenyezi Mungu akasema infiru khifafan wa thiqalan, tokeni kama mwazito na kama wepesi, lakini tokeni mwende katika vita vya Tabuk. Vita hivi vilikuwa katika mwaka au nyakati mbaya, jazakallahu khair, kwa sababu hali ya mji wa Madina ilikuwa ni ya dhiki, kipindi kibaya, mazao bado hawajatoka, jua kali, watu wana dhiki, wana njaa. Karibu na kuvuna mazao linakuja tangazo la vita. Wanafiki wakachukua advantage hapa, hawakwenda vitani. Waislamu wa kweli wakachukua advantage hapa, wakapata sababu za kwenda peponi moja kwa moja. Miongoni mwao tumesema Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuja na mali nyingi sana, mpaka Mtume akamuuliza, ma abqaita li ahlika ya Umar, e Umar, wewe una mali nyingi sana hii, watu wako nyumbani mwachia nini? Akasema abqaitu Allah wa rasulahu. Subhanallah, akasema abqaitu mithla ma ataitu, nimewachia kama nilivyokuletea. Maana ni kwamba nusu nimeacha, nusu nimeleta. Na fikra ya Umar ilikuwa kwamba mimi mali hii natoa nyingi kumpita Abu Bakar radhiallahu anhu.
Masahaba walikuwa katika kheri wanafanya nini? Wanashindana katika kufanya mambo ya kheri. Alipokuja Abubakar radhiallahu anhu akatoa mali nyingi zaidi, mpaka Mtume akamuuliza vile vile, nini umebakisha nyumbani kwako? Abubakar akasema abqaitu Allaha wa rasula, nimemwachia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alitoa mali yake yote. Uthman akadhamini thuluthi ya jeshi, jeshi watu takriban 30,000, watu 10,000 akawadhamini kila kitu chao, kula, kulala, kwenda, kipando na kila kitu. Hakadha tunapotaja masahaba tukasema hawa watu radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu kawaridhia, ni kwa sababu hizi, sio kwamba walikuwa wakiswali tu na kufunga tu kama sisi. Walijitolea kwa Mwenyezi Mungu haki zao, mali zao na nafsi zao. Kwa hiyo wako walikwenda katika vita, wako waliouawa, minhum minal mu'minina rijalu faminhum man qada nahba. Katika Ahzab anasema wako miongoni mwao wamekwenda kule wameuawa, habari imekwisha, wamepata shahada. Kwa sababu ukienda vitani, moja katika mawili, ama ushindi ama uuawe, hakuna jambo la tatu kwa Muislamu. Hiyo ndio nia yake, ama ashinde au auawe. Kule kushindwa ni bahati mbaya tu, akatekwa. Anajua kabisa huku mimi ninapokwenda moja katika mawili, naweza mimi nikauawa nyumbani kwangu sirudi. Na wako masahaba waliohusia watoto wao kwamba mimi nakwenda huku inawezekana nisirudi, na hawakurudi kweli. Miongoni mwao ni Abdullah ibn Jabir al-Amiri, Jabir al-Ansari, kamwambia mwanaye Jabir, mimi nakwenda na pengine nisirudi, na hakurudi kweli. Kwa hiyo tukiwataja masahaba hawa ni watu wakubwa sana na sifa zao. Katika vita hivi ambavyo tunavizungumza, kuna watu watatu tumetaja katika wiki zilizopita hawakwenda vitani, na wao ni watu ambao kwamba hawakusifika na unafiki, wanajulikana fika kwamba hawa ni Waislamu wa kweli. Tukawataja ambaye mmoja katika anahadithia hadithi hii anaitwa nani huyu jamani? Nani anaitwa hadithi yetu, anayehadithia nani? Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik na wenziwe wawili ambao alikwenda nao, mwingine ambao sio alikwenda nao, ambao hawakushiriki katika vita, pamoja na kwamba wao hawakuwa katika unafiki, ni Murara ibn Rabi'i al-Amri pamoja na Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Kwa hivyo walipokuja hukumu, walipokuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu wakatoa sababu, wengi wakatoa sababu wao. Tumeona katika wiki iliyopita kwamba hawakuwa na sababu ya msingi. Kwa hivyo wakasema ukweli wa moyoni mwao kwamba mimi nilikuwa mzima, sikuwa na tatizo lolote, uwezo nilikuwa nao, lakini basi tu sikuja vitani. Ukweli, hawakupindisha wala kuzungusha. Ndio tunaendelea na hadithi yetu, nini kilitokea baada ya hapa? Baada ya kusamehewa, baada ya kupita siku chungu zima, adhabu ikapita takriban karibu miezi na karibia miwili, yakatokea kutokea. Mwisho Mtume wa Mwenyezi Mungu akarudi, wakaenda kwake, wakatoa watu nyudhuru zao, wao wakasema ukweli. Mtume akawaambia subirini, nyinyi subirini. Tulipofika sisi katika hadithi, angalia katika vitabu, aliposema wallahi ma ta'ammadtu kidhbatan, mimi sikukusudia kusema uongo. Mundu qultu dhaka li rasulillah, tangu niliposema maneno yale kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ila yaumi hadha, mpaka hii leo. Wakati na hadithi hii ndo anasema kwamba sikupata tena kusema jambo la uongo. Wa inni la arju, na asema tena mimi natarajia an yahfadhani Allahu ta'ala mimma baki, maisha yangu yote yaliyobakia Mwenyezi Mungu anihifadhi nisiseme uongo. Wakati na hadithi hii, qala, anasema fa anzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akashusha Qur'ani, aya zimekuja maalum Kwa ajili ya watu hawa ambao Mwenyezi Mungu tumewataja habari yao. Aya zinasemaje? Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Aya zinaanza hapa katika sura At-Tauba kuanzia aya nambari 117 na kuendelea. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Kisha akasema wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Laqad taba Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekwisha pokea toba, kwa maana kwamba amemkubalia. Laqad taba Allahu ala nabii, Mwenyezi Mungu amechukua toba, amepokea toba kutoka kwa mtume wake. Wal muhajirina, amepokea toba zao kwa mtume na muhajirina ambao ni watu wa Makka, wal ansar na watu wa Madina. Watu wepi? Alladhina ittabauhu, wale ambao kwamba walimfuata, fi saati al-usra, katika wakati mgumu, katika kipindi kigumu. Anaondoka mtu anakwenda vitani, nyumbani kwake hajui kaacha nini, na ana mke au ana wake na ana watoto. Masahaba takriban wote walikuwa wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Si takriban sote tuna mke mmoja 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 mmoja, kama roho. Kama roho ikitoka huwa basi. Lakini wao takriban wote karibu walikuwa wengi wao wanawake wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo mtu akiondoka nyumbani kwa hajaacha kitu, anakuwa kwa hakika roho yake inatakiwa iwe na imani kubwa sana, aamini kweli kweli kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala ataitazama familia yangu, kwa sababu mimi nimeitikia wito wake. Katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakikubali, anasema fi saati al-usra, katika kipindi kigumu cha dhiki, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, katika wakati ambao kwamba waliona dhiki watu mpaka roho zinakaribia kutoka. Yani mtu anaona dhiki, Mungu ndio anasifu. Min ba'di, katika kipindi ambacho kwamba ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, kundi miongoni mwao roho zimefika hapa kwa dhiki. Lakini mwisho wa habari, kila mzigo unapokuwa mzito, unapokaribia kufika unakuwa mzito zaidi. Lakini kila ukaribia kufika mtu anapata hope na matarajio. Mwenyezi Mungu akasema thumma taba alayhi, kisha Allah jalla waala akawakubalia toba zao. Innahu bihim raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwao ni mpole na ni mwenye kuwarehemu, yani kuwaonea huruma. Ulikuwa ni mtihani mzito sana na wengi walifanikiwa masahaba. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anawataja na anasema wamepata radhi zangu, laqad radiyallahu anil mu'minin. Mwenyezi Mungu anawataja kwa kuwapa sifa ya radhi zake. Kisha anakuja kuwataja wale watu watatu. Hawa ni hawa wa kwanza ni wale kundi Mtume na masahaba wake walikuwa katika vita vya Tabuk, wale wamesamehewa. Kisha kunakuja hawa watu wetu sisi tunawataja, Kaabu na wenziwe. Wa ala thalatha alladhina khulifu, na wale watu watatu walioachwa nyuma, hata idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat, mpaka dunia ukaiona chungu. Kwa kifupi tumeeleza wiki iliyopita kwamba mtu anajiona kama mwanamke, Maana akipiga kona namkuta kizee, akipiga kona namkuta mlemavu, akipiga kona namkuta mwanamke. Hakuti mwanamume kama yeye, mpaka anaona dhiki kutembea. Ile ardhi inakuwa tabu kwake yeye. Ndio maana Allah akasema hatta idha dhaqat alayhi al-ardu bima rahubat, pamoja na kwamba ardhi ni pana, Madina ni kubwa, lakini bado hapa tunajifundisha kwamba roho ikikunjana, ikikunjamana, basi jumba hata liwe kubwa vipi, mtu unaona dhiki. Hata kama mtu yuko palace, inakuwa ardhi ndogo. Hata kama yuko katika nchi kubwa, lakini ikiwa roho yake imekunjamana, ana hamu na matatizo ya roho, nafsi yake, basi anaona dunia dhiki, tabu moja kwa moja anaona. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao zikawa na tabu, zikabanika kabisa. Wadhannu, na wakadhania kwa yakini, manake alla maljaa min Allahi illa ilayhi, ya kwamba hapana kwa pa kukimbia. Na hii ndio ile tunaposema la manja wala malja min Allahi illa ilayhi, hapana pahala pa kukimbia wala pa kupakimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtu hawezi hata siku moja kumkimbia Mwenyezi Mungu, anajidanganya tu. Kuna kisa cha mtoto mmoja alimudhi sana mama yake, sana kabisa, mpaka mama yule akatafrika, akampiga na akamfukuza. Mtoto yule akatoka nje ya nyumba, kila akitazama dunia ilivyo hajui ende wapi na ende kwa nani. Matokeo yake akakaa barazani kwao. Imeingia magharibi, kijana yuko barazani kwao. Inakuja Isha, yuko barazani kwao. Usiku saa 6, 7, 8, 9, baridi na mpiga kweli kweli, yuko pale pale mpaka asubuhi. Mama anaamka anatoka, umelala hapa hapa, yuko pale pale mlangoni. Mama ikamjia huzuni baada ya kumwona mwanae kajikunja kama kipaka, kalala pale kajikunja, baridi na mpiga kila pahala, lakini atakimbilia wapi hapa duniani kama si kwa mama? Mama ikaingia huruma kwa kule kuwa yule mtoto hana pa kukimbilia, pamoja na kwamba akafukuzwa na mamake. Ile huruma ya kumuona kwamba hana pa kwenda, hapa hapa ndo kwao, ndo mimi ndo mamake, na baridi aliyopigwa kucha nzima, mama ya huruma ikamwingia, akamwamsha, akamsamehe mwanaye, akamuingiza ndani. Sasa huyu ni mama. Rudi kwa Mwenyezi Mungu sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wadhannu, wakawa na yakini. Dhana hapa ni yakini kwamba jambo likishakuwa lishatimia linakuwa ni yakini, sio dhana tena. Alla maljaa min Allahi, ya kwamba hapana pa kumkimbia Mwenyezi Mungu, illa ilaihi, isipokuwa kimbia huko uje kwake. Sijui mnaelewa, sijui. Hapana pa kumkimbia Mwenyezi Mungu, ila uko kukimbia kwako ufanye nini? Uje kwake. Wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi. Si tumeona Kaabu namna gani ilivyokuwa. Kaabu kapata mwaliko wa mfalme wa Rum. Nakumbuka alitoa barua kwamba bana, tumefahamu watu wako wamekuwekea dhiki, wamekuletea tabu, lakini hapa sisi tutakupa hivi, tutakupa hivi, tutakupa hivi, njoo huku. Ah, wapi? Imani ikishaingia katika kifua cha mtu, basi hata umpe jambo gani huwezi kumbabaisha. Mwenyezi Mungu sasa anasema thumma taba alaihim liyatubu, kisha Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa rehema zake akawaelekea, maanake akawakubalia toba yao ili waendelee kutubu kwake, ili waendelee kutubu kwake, liyatubu.
Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu at-tawwabu ndiye mwenye kupokea toba. At-tawwabu ni kwamba anapenda kule kupokea toba, hakuna mwingine anayepokea toba kama Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kila ukikosa lete toba, kila ukikosa lete toba. Siku mtu atakayokosa akaona kwamba bwana we, mimi tena hapa ndipo ndo basi, hiyo ajijue ndo kishaangamia, akakata tamaa na kuona kwamba bwana we, mimi tena basi, hapo kishaangamia. Lakini Muislamu toba kwake inatakiwa iwe ni kitu cha kawaida. Kama anavyokosa analeta toba. Muhimu tu ile nia yake inapoleta toba iwe ni kutorudia lile jambo, asirudie tena. Hiyo ndio nia yake, isiyo kama naleta toba alafu kesho nitafanya nitaleta toba tena. Inakuwa maskhara hapo, anakuwa mtu anamchezea Mwenyezi Mungu, anamtania. Qala Ka'b, akasema aya zinaendelea bado katika kitabu, anasema hatta balaghat ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, mpaka aya 119. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kutueleza habari ya Kaabu na wenziwe, anatugeukia sisi tuliobakia katika ardhi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa kunu ma'as sadiqina, na muwe miongoni mwa wakweli. Nidau likulli minna, wito wa kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu anatuita, anatuambia kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na kina Kaabu na wenziwe akina Hilali. Namna gani walikosa, lakini kwa sababu ya ukweli wameokoka. Kama wasingesema kweli, bila shaka wangeadhibiwa adhabu Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe. Lakini rehema za Mwenyezi Mungu ni kubwa, kwa sababu na huku kuleta toba vile vile kunataka moyo na kukubali makosa. Unajua mwanadamu ni mgumu wa kukubali makosa. Kaabu anasema kwamba wallahi, anaapa, ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, Mwenyezi Mungu hajapatapo kunipa neema kubwa katu, baada idh hadani Allahu alislam, baada ya kuwa Muislamu. Yani Uislamu ndio neema kubwa kuliko zote kwanza. Kwa hiyo neema zote zinazokuja ni baada ya mtu kuwa Muislamu. Hajapata Mwenyezi Mungu kunipa neema kubwa baada ya kuwa Muislamu, a'dhama fi nafsi min sidqi sallam, kuliko kusema niliposema kweli kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo ilikuwa ni neema kubwa mno, neema kubwa mno, kama tulivyosema mwanzo, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kujua kusema, alikuwa ni mtu anajua kupindisha maneno, angeweza kumzuga mtume naye kama wanafiki walivyosema, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, mtume naye haya nenda sasa. Mtume anawakubalia dhahiri yao. Kwa hiyo naye anasema kwamba ningeweza kwenda kwa mtume na ningechomoka. Akasema ningeweza kwenda kwa mtume nikamzuga maneno na nikachomoka, lakini uongo una muda wake, uongo una expiry date yake. Ukweli, ukishasema ukweli umesalimika. Waarabu wanasema kwamba as-saraha raha, as-sarahatu raha, ukweli ni kupumzika. Kwa maana kwamba ukishasema ukweli, baada ya hapo huna tabu tena. Lakini ukisema uongo, kila baada ya muda aidha ubadilishe au uzidi kumconvince umwambie uongo yule, na kila ukomo unashutuka, unadhani pengine keshasikia au kesha kugundua au kaambiwa, una wasiwasi kila siku. Lakini kusema ukweli mara moja tu imetosha. Kaabu alisema kwamba mimi ningesema uongo ungedumu muda mchache tu. Mwenyezi Mungu angemtuma Jibril akaja kwa Mtume sallam akamwambia, bwana we fulani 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 waongo. Hapo sasa ingekuwa balaa kubwa. Kwa hiyo Kaabu anasema Hajapatapo Mwenyezi Mungu kunipa neema kubwa baada ya Uislamu kuliko neema ya ukweli iliyosema kwa Mwenyezi Mungu, alla akuna kadhabtuhu, kuliko ile ilivyokuwa mimi sikumdanganya mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni neema kubwa nimepewa. Fa ahlaka kama halaka alladhina kadhabu, na ningesema uongo huo ningeangamia. Fa ahlaka kama halaka, au ningeangamia kama walivyoangamia waliokuwa wamesema uongo, alladhina kadhabu. Inna Allaha ta'ala qala lilladhina kadhabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema Kaabu huyo, Mwenyezi Mungu mtukufu alisema kuwazungumzia waliosema uongo, hina anzala alwahya, pale alipoteremsha wahyi, sharra, mbaya mno, ma qala li ahadin, ambapo Mwenyezi Mungu maneno kama hayo hajapata kumwambia mwingine zaidi ya wale waliokataa kwenda vitani. Mungu asema nini? Faqala Allahu ta'ala, Allah akasema sayahlifuna billahi, sayahlifuna billahi idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum, watakuwa pieni. Sayahlifuna billahi, watakuwa pieni kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi mimi nakwambia tena, mtu anasema utafikirie Mwarabu kazaliwa huko huko, ile wallahi anapotaja utafikiri labda mtu si Allahu, yani anafanya vile, manake wewe ndio uone jamaa na hapa kweli, sio ile wallahi wallahi nakwambia bana, wallahi anataja hivyo, manake nzito anaifanya ile wallahi yake. Sayahlifuna billahi, watakuwa pieni kwa Mwenyezi Mungu, idha nqalabtum ilayhim, mtapogeuka kwao, mtakaporudi kwao. Nini madhumuni yao? Litu'ridu anhum, muachilie mbali, muendelee mambo yenu. Vita si mshakwisha, msharudi, unaweza kutaka kumuuliza kitu, eh bwana, vipi mbona? Wallahi nakwambia akhi, mambo nakwambia yamenikuta, sipati namna kuhadithia bana, wewe niache tu bana, mimi wewe acha tu. Ah bwana bana, uachwe vipi? Huku Mwenyezi Mungu anaamrisha infiru, tokeni, wewe unasema tukuache tu. Kwa hiyo watakuwa pieni, na kiapo ndio ngao ya wanafiki mara nyingine, kama Allah katika sura Al-Munafiqun anasema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna, eti wanasema, alafu mwisho wanasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mungu anajua kama wanafiki wanasema uongo. Kwani alikwambia Mungu hajui nani? Binadamu bwana, yaani yeye anasema uongo na yeye ndo mnafiki mwenyewe, alafu akwambia wewe kwamba Mungu anajua bwana, wanafiki wanasema uongo. Allahu akbar. Wanafiki ittakhadhu aymanahum junnatan, wamechukulia viapo vyao ni kama kinga. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, potelea mbali katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hii jamani, hatari kubwa hii. Wengi katika Waislamu tuna sifa hizi za unafiki. Hata tufanye biashara, fanya biashara, utashangaa katika mwezi wa Ramadhani anakuuzia muhogo hapa hapa Kariakoo, wallahi huu mtamu, nakwambia mimi huu mtamu kweli kweli, wallahi lazim chukua, wewe utakuja kuniambia. Anajua kabisa utaacha yako yote urudi wewe ndo kama siku ya tatu ya nne huna kazi wewe. Alafu anakwambia mimi huu leo nimekula. Kwanza anakwambia huu wallahi mzuri wa leo leo. Ukisema kwamba mimi jana nimekula huu, mimi mwenyewe nimefutari huu jana. Wewe umeniambia huu wa leo. Haujalala huu, umeniambia mzuri huu wa leo, chukua uko fresh. Alafu bruru mazunguko anaambia kwamba mimi mwenyewe jana nimekula huu, nimefutari huo huo kama asali, nakwambia mimi.
Ndio naambia hivi, ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Yeah. Siku moja ukipata nafasi, jifanye kama unakwenda kununua viazi au mogo sokoni, uone ile shughuli yake ilivyo pale sokoni. Ehe. Lakini wewe huna kazi. Kama kuna mtu anahadithiwa kitu, basi wewe jifanye kama unasubiri subiri umuone vile anapopigwa, maana anapigwa kweli kweli pale, anajazwa top akiondoka pale. Sasa wewe jifanye kama una haraka, ndio utakustarehe. Waleo bwana, wallahi waleo msafi kabisa, umekuja leo, umetoka Morogoro, wewe si unaona anakukumbutia ule udongo. Maana mimi nakwambia utakuja kuniambia mimi mwenyewe jana nimefutari huu nimefungulia kiba. Mimi nafsi yangu nakwambia, wewe mzee wewe, la haula quwwata. Kwa hiyo wanafiki bana wanatumia viapo kama ngao. Ndio maana Allah akasema sahlifuna billah, watakuwa pendo kwa Mwenyezi Mungu idha nqalab, mtaporudi kukutana nao ilaihim. Nini madhumuni? Litu'ridu anhum, kwenda kumwachia. Fa'aridhu anhum, mtume anaambiwa waachane nao. Mmoja katika njia nzuri za kuishi na mtu kisha kumjua kama huyu ana matatizo ni kujifanya kama wewe unadanganyika vile. Yaani unakubali, yaani kama vile anakuambia, mimi nakwambia ah sawa bwana. Mimi nakwambia nimechelewa usione hivi, nimepata kwa ajili yako, habari nakujua. Hamna tabu. Pata tabu yote. Sawa, asante. Basi. Pata tabu gani? Lakini ukitaka kushinda kwamba itakuwaje bwana? Haiwezekani, utapata tabu, yule ndo kazi yake yule. Yeye yule ndo nini? Wewe utatoka vikijasho, utumie nguvu kwa sababu unataka ukweli. Yule ndo kazi yake, kazoea hiyo. Ndio wazungu wakasema kwamba don't argue with the fool. Usishindane na mjinga. He will fool you and beat you to the full nation. Atakudanganya na kisha atakufanya wewe mjinga kama yeye vile vile. Tayib, tayib, tayib. Fa'aridu anhum, achaneni nao kabisa. Innahum rijisun, wao ni najisi. Wao ni nini? Najisi. Subhanallah. Ndio maana Kaabu akasema maneno makali. Wa ma'wahum jahannam, na marudio yao ni wapi? Ni motoni. Marudio yao wapi? Ni motoni, katika jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun. Jazaan juz'un, ni fungu hapa. Jazaan maana malipo kutokana na yale waliochuma. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu husema bima kanu yaamaluna, waliotenda. Wakati mwingine husema bima kanu yafaluna, walio. Yote haya ukiingia deep katika balagha unakuta kuna tofauti zake, kama vile Allah aliposema katika Sura Al-Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haikumsaidia mali yake wala alichokichuma. Kwani mali mtu si uchuma? Mtu mali anaokota? Haokoti. Na ndio maana mali inaitwa uchumi. Ma aghna anhu maluhu, haikumsaidia mali yake, wama kasaba, wala alichokichuma. Pana balagha kubwa hapo. Hii lakini sio darasa ya tafsiri. Maana ni kwamba haitomsaidia mali yake hiyo ambayo inajulikana, wala watoto wake na wasaidizi wake na nini yake na nini yake, hakuna atakayemsaidia. Tayib. Kwa hivi innahum rijsun, wao ni najisi. Kama Allah alivyosema katika sura nyingine, innamal mushrikuna najasun, washirikina nini? Ni najisi. Hapa na kunakusudiwa hapa najisi hii hapa najisi maanawi. Najisi nini? Maanawi, kwa sababu sio hisi. Ingekuwa najisi hisi hapa, Mtume wa Mwenyezi Mungu asingewaruhusu kuingia msikitini. Wanafiki walikuwa wanaswali na Mtume msikitini, tena katika Safu ya mbele kabisa. Kwa hiyo rijisi haimaanishi kwa hapa najisi ya hisi, yani kama vile mkojo au choo kikubwa, lakini najisi ya kimaanawi. Wa ma'wahum jahannam, marudio yao. Sisi tunajua kwamba kila mmoja katika sisi atarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa marudio ya wanafiki ni jahannam, jazaan ma kanu yaksibun. Kwa nini yote haya? Yahlifuna lakum, wanakuwapieni. Yahlifuna lakum, wanakuwapieni, litardau anhum, ili muwaridhie. Kama nilivyosema, wanafiki mara zote wanataka shavu, Kiswahili cha sasa support. Hawashughuliki na kilicho moyoni. Yeye wewe umwambie tu sawa sawa bana, asante, karidhika. Kwa sababu moyoni mwake yeye anajiamini kwamba anakufanyia wewe mpumbavu. Yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anajiamini kwamba anamfanya Mungu mpumbavu. Si Mungu kasema katika sura An-Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Mwanakana, hakika wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu wanapojidhania wao, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anawatambua. Na ile kwamba kuhadaa, Mwenyezi Mungu hana sifa kuhadaa, lakini kwa ile kwamba anawatambua na hawazindui, nimekuwa kama anawahadaa naye. Sijui mnanielewa, sijui. Mtu akikutambua kisha akikwambia hapa kakuzindua, lakini akikutambua kama wewe muhuni, alafu akajifanya kama anakutizama tu, yani kadanganyika, maana yake ni kwamba na yeye vile anafanya nini? Anakuperemba, lugha ya kwetu, anakutizama tu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa, sifa zao. Tayib. Kwa hiyo wanafiki wanataka kukubalika kwa Waislamu wawe pamoja nao, litardau anhum fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqina, ukiwaridhia basi tambua kwa Mwenyezi Mungu hawaridhii watu walio mafasiki. Tumeelewana eh? Mafasiki ni watu ambao wana sifa ya unafiki na sifa ya kufanya maasi. Qala Ka'b, Ka'b akasema baada ya kusoma aya hizi, kunna khulifna ayuha thalatha, sisi tuliacha nyuma enyi ndugu zangu wale watatu, an amrin, katika jambo, ulaika la wale alladhina qabila min sallam hina halafu lahu. Kuna watu walikwenda kwa mtume wakamwambia sifa chungu zima, mimi nilipata malaria, mimi nilipigwa UTI, mimi mguu ulivunjika, mimi niliteteruka, mimi nilianguka, mimi mkuu wangu alikuwa mjamzito, mimi mamangu alikuwa anauma. Wakaja na sababu chungu zima. Mwenyezi Mungu, mtume Mwenyezi Mungu akawakubalia kwa dhahiri yake, kisha siri akamwachia Mungu. Tumeelewana eh? Na tunafundishwa hapa tusihukumiane sisi kwa sisi. Swala la unafiki haifai Muislamu kumhukumu mwenzie unafiki. Hujui kilicho moyoni mwa mtu wewe. Ikiwa mtume aliwakubalia, wewe nani? Toka mnafiki mkubwa wewe. Hapana, hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Na kwa sababu hii ndio maana hakuna adhabu maalum kwa mnafiki, kwa sababu mnafiki utamjuaje? Ni jambo la moyoni, humjui. Ukijifanya wewe unamjua, maana unajipa sifa ya Mungu. Mwenyezi Mungu alimshusha Jibrili kuja kwa mtume kuja kumwambia fulani mnafiki, aja na majina kumtajia, kwa sababu mtume alikuwa hajui maskini. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu. Watu wengine wanayo maskini ya Mungu, mtu akifanya kitu kidogo, mnafiki mkubwa wewe bana wewe. Nahnu msingi, nahnu natahakamu ala dhahiriya wal asraru ala Allah. Sisi tunachukua tunachoambizana tu. Samahani bana, jana nimechelewa, asante bana, nimesha. Haya, sio tunaweza kufikiria kama mwongo mkubwa huyu alikuwa ni, unapata dhambi wewe sasa.
Na sio kuanza kumwambia mnafiki mkubwa wewe eti kwa sababu mlikuwa na miadi kachelewa. Na anaweza mtu akawa na sifa ya unafiki lakini asiwe mnafiki. Si ipo hadithi maarufu ayatul munafiq? Ipo riwaya 4 na ipo riwaya 3. Iko riwaya moja ni 4, riwaya ya pili 3. Alama zile mtu akiwa nazo haina maana kwamba yeye ni mnafiki, ina maana kwamba ana sifa ya unafiki. Tumeelewana eh? Ehe. Yani sio kila anayevaa kanzu ya kijani akija hapa ukasema kwamba huyu ni chama tawala. Ah, bwana we. Mtume pia naye alivaa joho la kijani. Sasa hivi vipi chama tawala kilikuwa wakati huo? Tumeelewana eh? Usivurumishe tu ukamhukumu mtu, hasa katika swala la unafiki. Haifai, haifai, haifai. Kwa hiyo anasema Kaabu, kunna khulifna yuwa thalatha an amrin ulaika alladhina qabila minhum, Mtume aliwakubalia sisi tukaachwa. Hapa pana maana moja ni kwamba wale waliokuja kwa Mtume, mimi mke mjamzito, wale wote waliokuja Mtume aliwakubalia wote wale. Sawa, asante inshallah bwana, pole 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 bwana, Mungu atakusaidia inshallah. Aliwakubalia wale watatu kina Kaabu, wale ndio waliokuwa pending, ndio akasema khulifna. Fabayahum, Mtume akawakubalia. Wastaghfar lahu, on top of that, pamoja na hayo akawatakia msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mtume jamani, sallu ala nabi. Hakuna mtu kama mtume bana. Ndio maana Allah akasema ya kwamba mambo yenu yote yanayokupeni tabu, laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum. We kama jambo linakuumiza basi mtume linamuumiza mara mbili. Si mnafahamu si? Ehe. Kama kuna dhiki unaipata wewe basi mtume mara mbili. Bila shaka dhiki ya halali, dhiki ya dini. Wa arja sallam amran, mtume Mwenyezi Mungu akatuweka pending, akaliacha jambo letu hata qada Allah Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akatuhukumia fihi bidhalika, aya zikashuka zinasoma aya mpaka siku ya Kiyama, na kila anayesoma aya hii anapata thawabu kwa sababu ya ukweli wao waliosema. Wa ala thalathati alladhina khulifu walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufuna an alghazwi wa inma iyana. Hapa anazungumza kwamba walaysa alladhi dhakara mimma khulifna, waliotajwa wale waliochelewa katika vita sio wale ambao hawakwenda wengine. Wa inma huwa takhlifuhu iyana, kuchelewa kutolewa hukumu kwetu sisi, wa irjauhu, na kule kubakishwa. Walaisa amman khalafa lahu wa'tadhara ilayhi faqabila minhu, sio wale waliokwenda pale wakakubaliwa, sio wanazungumzwa hapo. Alhadithu muttafaqun alayhi, na muda umekwisha. Alhamdulillah, hadithi ndefu lakini tumeimaliza. Sasa kama kuna swala katika hadithi hii, ni ndefu sana, ina peji takriban 7, 1 2 3 4 5 6, peji 6. Ikiwa mtu akapitia akaona kuna pahala kuna mushkil, kuna jambo hajafahamu, tuna dakika chache za kuweza kurudia, au kuna swala katika hadithi, basi faltafadhal mashkuran. Haya, swala zuri. Anasema wale ambao wamekwenda vitani na hao ambao hawakwenda vitani, je, ujira wao unakuwa sawa sawa? Haiwezekani wakawa sawa, haiwezekani wakawa sawa. Vipi itakuwa sawa wakati hawa wamejitolea bi anfusi bi amwali manfusihim, na hawa wamekuwa nyuma, pamoja na kwamba wamesamehewa, lakini haiwezi kuwa sawa. Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nisa aya 95, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghairi uli dharari walmujahidina fi sabilillah, hawawezi kuwa sawa miongoni mwa Waislamu wale waliokaa wasiende vitani Na wale ambao wapo katika jihadi hawawezi kuwa sawa. Aya 95 sura An-Nisa. La yastawi alqa'idun min almu'minina ghayru uli ad-darari walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, hawezi kuwa sawa. Faddala Allahu, Mwenyezi Mungu kawanyanyua. Faddala Allahu, Mwenyezi Mungu kawanyanyua almujahidina, wale waliokwenda vitani, mujahidina bi amwalihim wa anfusihim, wakatoa mali zao na nafsi zao. Ala alqaidina, wako daraja juu ya mbali kabisa kuliko waliobakia wakakaa nyuma, daraja levels ya mbali kabisa. Kullan, lakini wa kullan, wale wote, waada Allahu alhusna, Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo mazuri. Wa faddala Allahu almujahidina alqaidina ajran adhima, Mungu karudia tena, na Mwenyezi Mungu kawanyanyua kweli kweli waliokwenda vitani kuliko waliokaa nyumbani. Ikiwa mtu amekwenda katika tiba ya kishirikina, yaani kuna mtu anafanya tiba ya kishirikina lakini watu wanapona, si ndio hivyo? Sasa inakuwaje? Kwani vile vita vya jihadi na kurudisha kule kule tu vya Uhudi, Mungu si alikuwa pamoja na Waislamu? Sasa mbona walishindwa? Dunia shekhe ni pahala pa mtihani. Mwenyezi Mungu anatupima, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu atizame nani miongoni mwenu ana tabia nzuri zaidi. Dunia, Mtume akasema kwamba dunia imepambwa, ad-dunya hulwatun hadra, dunia imepambwa kwa mambo ya kudanganya danganya, mambo ya kudanganya danganya, mambo ya nini? Kudanganya danganya. Kwa hiyo kila kitu ambacho si cha haki basi ni sugar coated, yani kimepambwa ili kimvutie mtu. Na wa inna shayatina liyuhuna ba'dhum ila ba'd, mashetani wa kibinadamu na wa kijini wanapeana wahi wao kwa wao, fanya hivi itakuwa hivi, fanya hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa. Na mara zote moja na moja ni mbili, mbili na mbili ni nne. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa daktari wa kawaida au kwa shekhe wa kawaida asijue kama 35 na 35 70, asijue. Ukienda kwa mshirikina, jini akamwambia 70, hapo jawabu yake. Umeelewa? Kwa hiyo ushirikina utabaki ushirikina hata kama kunaonekana kwamba kuna manufaa ndani yake. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقي أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع الفضل وأنثى رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، أقم كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون واقر رضا منك العون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. لم تقطع ما استدار. الصلاة الله تحسن المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء. والله أعلم والعفو.